Ni kwa wakati mwingine tena tunakutana hapa katika chaneli yetu pendwa, lengo likiwa ni lile lile tu, kuendelea kuhabarishana habari na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia nje ya taifa letu la Tanzania. Mtazamaji wangu, ni kwa wakati mwingine tena tunapata kushuhudia Mwenyezi Mungu Rahim ameturuzuku uhai, sasa tunakutana tena hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Mwanzo wa yote napenda nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha ya kwamba una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yametokea. Mtazamaji wangu, muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari inayomhusu mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila kukaliwa kooni kufuatia tamko alilolitoa kwa jeshi la wananchi wa Tanzania, yaani JWTZ, kwamba siku ya tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza mwaka huu wa 2023 kwamba watakuwa wanafanya ama watatakiwa kufanya usafi ndani ya mkoa wa Dar katika maeneo yote. Na hii inakuja ikiwa ni baada ya mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe kuibuka ama kujitokeza hadharani na kutangaza maandamano rasmi ambayo yataanza tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024. Watu wengi wameweza kuitafsiri kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila kana kwamba ni kauli ya amri ama kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi, kitendo ambacho wengi wamekwenda mbali zaidi mpaka kufukua katiba inasemaje kuhusiana na utekelezaji wa amri ama oda kwa jeshi la wananchi, yani JWTZ, ama amri kwa jeshi la wananchi wa Tanzania kisheria, ama agizo kwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Wananchi wameweza kuzungumza mambo mengi sana, kila mmoja akizungumza la kwake, lakini muda huu tunapata kuona mambo makubwa na mazito sana yaliyoibuka, ambapo sasa hii inakuwa taarifa rasmi ambayo inatolewa jioni hii, kisa mkuu wa mkoa wa Dar kutoa tamko kwa jeshi la wananchi, yaani JWTZ. Hapa wanaandika wanachama na makada wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, wanaweka wazi jinsi ambavyo katiba inazungumza kufuatia kile ambacho alikitamka ama alichozungumza mkuu wa mkoa wa Dar kuhusu wanajeshi kutakiwa kufanya usafi katika tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza jijini Dar es Salaam. Kwanza wanaanza kwa kusema amri kwa JWTZ kisheria. Jeshi la wananchi JWTZ limeanzishwa chini ya ibara ya 147 ya katiba ya nchi. Jukumu kuu la JWTZ ni kulinda katiba ya nchi. Katika kutekeleza majukumu yake, jeshi linafuata mwongozo wa sheria ya ulinzi wa taifa, The National Defence Act ya mwaka 1966 pamoja na kanuni zake, Defence Forces Regulations. Pia jeshi letu linafuata miongozo ya sheria na kanuni za kimataifa kama Laws of Armed Conflicts au LOAC, yani LOAC na Geneva Convention kama ilivyo kwa majeshi mengine. Utekelezaji wa amri, yani orders. JWTZ hutekeleza maagizo ya watu wenye nguvu na mamlaka kisheria kutoa maagizo hayo. Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania amepewa mamlaka hayo chini ya ibara ya 148(1) ya Katiba ya nchi kuamuru majeshi yote yaliyoorodheshwa kikatiba. Pia mwanajeshi hutakiwa kupokea amri halali, lawful order, toka kwa askari mwenye cheo kilicho juu yake. Amri hizi zinatolewa kisheria, hutofautiana na kuna mipaka ya kimamlaka kwa maofisa wa jeshi kutoa amri hizo. Agizo kwa JWTZ kujihusisha na shughuli za kiraia. Ukiacha sheria ya ulinzi wa taifa, JWTZ inaongozwa na kanuni zinazojulikana kama Defense Forces Regulations au DFRS, ambapo ni DFR 1, 2 na 3, yaani DFR 1, 2 na 3. Moja ni ya masuala ya utawala, nyingine fedha na ya mwisho inahusu mahakama za kijeshi, court martial. Kanuni hizi zimeweka utaratibu wa namna mwanajeshi atatoka kambini na kwenda kujihusisha na shughuli za kiraia. Rais wa nchi. Rais ana mamlaka ya kuamuru majeshi yote chini ya ibara ya 148 moja ya katiba, isipokuwa sharti lililowekwa kikatiba. Rais anatakiwa afuate matakwa ya sheria iliyotungwa na bunge katika kutoa amri husika. Vinginevyo, katiba inatambua amri yoyote itakayotolewa kinyume na takwa la sheria ni batili. Hii ni katiba, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, jinsi ambavyo imezungumza ama imeweka wazi amri kwa jeshi la wananchi, utekelezaji wa amri, agizo kwa jeshi la wananchi na rais wa nchi mwenyewe kuhusu kutoa agizo ama kutoa amri kwa jeshi la wananchi. Sasa tunaendelea na haya yote ni kufuatia tamko alilolitoa mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila kufuatia wanajeshi kufanya ama kutakiwa kufanya usafi tarehe za 23 na 24 mwezi huu wa kwanza mwaka huu wa 2024. Tunaendelea na katiba inasema nini katika eneo la msimamo wa sheria na amri ya mkuu wa mkoa kwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa mujibu wa vifungu 21 hadi 23 vya sheria ya ulinzi wa taifa, mwanajeshi amepewa mamlaka ya kipolisi kwa muda tu, na jeshi la wananchi linaweza tu kupewa amri ya kuingia uraiani iwapo kuna fujo, riot, na jukumu lake kubwa ni kulinda uhai na mali za raia. Basi rais kupitia sheria hii, kama atataka kuleta jeshi uraiani, military mobilization, atatakiwa kutoa tangazo kwenye gazeti la serikali. RC, yaani mkuu wa mkoa, hana mamlaka ya kutoa amri kwa JWTZ. Kanuni za jeshi zinamtaka yeye RC kufanya maombi kwa fomu maalumu kwa waziri wa ulinzi ili jeshi lije uraiani. Lakini kuna masharti. Kabla ya kupeleka ombi ni lazima eneo husika liwe na fujo, riot au shughuli hatarishi ambapo jeshi hupelekwa kulinda mali na uhai wa raia. Vinginevyo hakuna namna kisheria mkuu wa mkoa atapewa ruhusa kutumia jeshi. Suala la kufagia si moja ya mazingira yaliyotajwa kisheria. Hili ni jambo la kisiasa zaidi. Rais kukasimu mamlaka kwa mkuu wa mkoa. Rais anaweza kukasimu baadhi ya mamlaka yake kwa mkuu wa mkoa, lakini si mamlaka ya amiri jeshi mkuu. Haya ni mamlaka ya rais pekee na hayakasimiwi kwa mtu yoyote. Utaratibu wa rais kukasimisha madaraka fulani kwa mkuu wa mkoa umeelezwa kwenye sheria ya tawala za mikoa, The Regional Administration Act CAP 97 chini ya kifungu cha 6(1), ambapo sharti ni kwamba rais atakapokasimisha madaraka kwa mkuu wa mkoa anatakiwa afanye hivyo kwa njia ya maandishi kwa mkono wake yeye rais, kisha yawe public seal. Madaraka ambayo rais anaweza kukasimu ni yale yenye utaratibu uliotajwa na sheria ya bunge na kanuni, principal or subsidiary laws. Key phrase kwenye S6 1 ni under any written laws. Kwa mujibu wa sheria ya tafsiri za sheria, The Interpretations of Laws Act CAP 1 kifungu 4 kimetoa tafsiri ya written law ambapo katiba sio mojawapo. Kutokana na hilo na kwa kuzingatia S61 ya sheria ya tawala za mikoa, mamlaka ya amiri jeshi ya rais wa nchi hayakasimishwi kwa mkuu wa mkoa. Hivyo basi, mkuu wa mkoa hana uhalali wa kuagiza jeshi la wananchi kufanya jambo lolote. Angalizo, ikitokea jeshi limeingia barabarani likapiga watu, basi kisheria rais anahusika katika hilo. Hitimisho, niliombe JWTZ itoke hadharani itoe ufafanuzi kuhusu hii kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, maana raia wapo wengi, raia walio wengi wanauelewa mdogo na wanahofu kutokana na namna mkuu wa mkoa alivyowasilisha ujumbe huu. Haya yameandikwa na kuchambuliwa na makada na wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hii ni namna ambavyo katiba imeweza kufafanua na kuelezea jinsi ambavyo jeshi la wananchi wa Tanzania linavyoendeshwa hapa nchini na jinsi ambavyo lenyewe linavyojiendesha. Lakini pia humu ndani mamlaka ya Mheshimiwa Rais kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya jeshi la wananchi wa Tanzania, yaani mamlaka ya Mheshimiwa Rais kama amiri jeshi mkuu juu ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii ni yapi maoni yako? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment. Na hii imekuja ikiwa ni baada ya mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila kutoa tamko kwa jeshi kwamba watatakiwa kufanya usafi tarehe za 23 na 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024 jijini Dar es Salaam, ikiwa ni baada pia ya mwenyekiti wa chama cha Chadema kutangaza maandamano rasmi tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza wakitaka ama wakipanga kuigomea serikali ama kuitaka serikali iachane na miswada mibovu ya sheria za uchaguzi.